Kama mnavyofahamu, Wizara yetu ya Madini kila mwaka huwa tunafanya mkutano wa mwaka wa madini, na toka mwaka 2020 tumekuwa tukifanya kila tarehe 22 ya mwezi wa pili tunakuwa na mkutano wetu wa mwaka. Tumefanya kwa mfululizo wa miaka yote isipokuwa mwaka huu tumeamua kubadilisha tarehe kwa sababu mwezi wa pili kuna mikutano mingine mingi ya kimataifa inafanyika kwenye mataifa mengine. Kwa mfano mwaka huu tulikuwa na Mining Indaba iliyokuwa inafanyika Afrika Kusini, ambayo hata sisi huwa tunakwenda kwenye ile mikutano. Kwa hiyo tulivyoangalia kalenda ya mikutano yote duniani tukaona nafasi iko mwezi wa 10, na baada ya kushauriana na organizers tukaona tufanye mkutano wetu wa mwaka mwezi wa 10 kuanzia tarehe 25 mwezi wa 10 mpaka tarehe 26 kwa muda wa siku mbili. Mkutano huu ni wa tofauti kidogo na mikutano mingine. Kwanza, mkutano wa mwaka huu unaleta wazungumzaji wengi zaidi kuliko mwaka uliopita, na mada zitakazozungumzwa ni nyingi zaidi kuliko ambazo za miaka mingine. Na safari hii tutakuwa na watu kutoka serikalini, tutaalika mawaziri mbalimbali ambao watakuja, makampuni mbalimbali makubwa ya uchimbaji madini duniani yatakuja, lakini wataalamu mbalimbali na watafiti mbalimbali kutoka kote duniani watakuwa pamoja nasi. Kwa hiyo utakuwa mkutano mkubwa ambao utakuwa ni wa kujadili masuala ya ukuzaji wa sekta ya madini, lakini kuangalia namna gani sekta hii inaweza kuwanufaisha watu na kuwaondoa kwenye umaskini na kuwapa maisha yaliyokuwa bora zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wote, na nyie vyombo vya habari mshiriki pamoja nasi. Mkutano huu ni wa maandalizi wa kuiambia dunia sasa Tanzania tuko tayari kuanza kwa namna ya tofauti na miaka mingine iliyotokea. Sasa kuna mtu mwingine anaweza kusema kwamba mkutano huu unawaangalia wakubwa peke yao na kuwaacha wadogo. Toka mwezi wa pili mwaka huu tumekuwa na mikutano midogo midogo mingi ya sekta ya madini kwenye makundi yao. Kwa mfano, wachimbaji wa dhahabu tumekuwa na mkutano nao peke yao, wafanyabiashara wa madini tumekuwa na mkutano nao peke yao, wachimbaji wa madini ya viwandani tumekuwa na mkutano nao peke yao, na makundi mengine ya kimadini. Kwa sababu hasara tuliyokuwa tunaipata kwenye mikutano mikubwa hii, kundi moja la uchimbaji madini linameza makundi mengine. Kwa mfano, wanaochimba madini ya vito kwenye mkutano kama huo unaweza usiwaone wamezungumza, isipokuwa wale wanaochimba dhahabu, kwa sababu ni wengi, wana dominate ule mkutano na kuwafanya wengine waache. Kwa hiyo tukasema busara iliyopo tuwe na mikutano midogo midogo kabla ya mkutano mkubwa wa pamoja wa kimataifa wa kukutana na makundi mbalimbali ya uchimbaji madini. Kwa hiyo tumekutana nao wote mpaka tunavyozungumza hivi sasa, na tutaendelea kukutana nao pale ambapo kunatokea changamoto. Kwa hiyo nitoe wito wa kuwakaribisha wote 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 tushiriki kwenye mkutano huu, na utakuwa mkutano wa kipekee na mkutano wa kiaina yake. Na tunataka kufungamanisha sekta ya madini na sekta ya utalii. Wale watakaokuja kwa ajili ya mkutano huo, utaona wengine wameshabuku na kwenda kutembelea mbuga zetu za wanyama, wengine wameshabuku kwenda kutembelea Zanzibar, ni kwa sababu ya uwepo wa mkutano huu. Kwa hiyo tunawakaribisha wote.
Kongamano hili licha kwamba linakuja na watu 2000, tayari tumeshapokea booking za mahoteli kwenda Kilimanjaro, kwenda Zanzibar, kwenda mikoani. Inamaanisha nini? Kongamano hili linachangia pato la taifa. Kongamano hili linakuja kutoa ajira kwa Watanzania. Kuna watu ambao wanahitajika dancers, tunasema performers, wale wakuja kutumbuiza, tutawaeleta ili kuonesha utamaduni wetu. Tutatoa kazi katika haya printing, kuna magari, kuna logistic companies ya? Lakini vile vile tunachangia pato la taifa katika kuhakikisha tunakodi mahoteli, tunakodi kumbi za kufanyia mikutano ya? Na kushirikiana na watu katika mikoa yote ambayo mining zipo. Lakini kingine nipende kusema, ndugu wanahabari, kwa mara ya kwanza Tanzania kongamano hili tutatumia digital innovation. Kwa maana hiyo kutakuwa sasa una uwezo wa kuzungumza yule aliyekuja pale katika lile kongamano, utakuwa na platform ambayo inamruhusu mwananchi kuongea na yule aliyetoka nje, badala kwamba tusubiri mpaka tutafute business card yake, tunamuunganisha katika platform. Kitu kingine, tutakuwa na innovation hub. Mheshimiwa Rais anataka kuona Tanzania na sisi tuna uwezo Wa kutayarisha wananchi wetu wawe katika digital. Kwa hiyo kutakuwa na exhibition, eneo maalum lililotengwa linaitwa Innovation Hub. Sasa hapo ndio Mtanzania anapoinuka. Lakini kingine nipende kutoa tangazo au kuweza kuwataarifu kwamba kwa mara ya kwanza mkutano huu utakuwa live kupitia university zote za Tanzania, kwa maana tutakuwa na stations katika kila university ambao wananchi, wanafunzi wataweza kuona mkutano huu live kupitia university zao.
Ni kwamba foramu hii ni muhimu sana kwa Zanzibar, na sisi tunategemea sana tutajifunza katika mambo mengi kwenye swala la madini. Na ikumbuke kwamba Zanzibar kama kisiwa tuna maeneo yetu mawili makubwa ambayo ni bandari na airport. Haya ni milango mikubwa sana, ni muhimu sana katika kusafirisha na kutaifisha madini. Uwepo wangu mimi hapa ni kuja kuiwakilisha serikali, lakini kuja kuunga mkono wizara yetu ya madini hapa Tanzania bara, lakini kuonyesha mashirikiano tuliokuwa nayo baina ya Tanzania, serikali ya Muungano, serikali ya Zanzibar, hasa hasa kwenye swala zima la madini. Zanzibar sasa hivi sisi tunaelekea kutayarisha sera yetu ya madini ambayo itasaidia sasa kuweza kufanya kazi sambamba na shughuli mbalimbali za madini zilizopo hapa Tanzania bara. Sera hiyo itaonyesha, itafungua milango hasa kwa wawekezaji pia, lakini pili kuonyesha mashirikiano makubwa kati ya shughuli mbalimbali za madini zinazofanyika bara na zitakazofanyika Zanzibar. Lakini ieleweke pia kwamba pamoja na kwamba Zanzibar ni kisiwa, lakini kuna miamba ambayo bado hatujatambua sifa zake. Na kwa maana hiyo tumeanza kufanya tunaita geological survey mapping, kuweza sasa kutambua nini kiliopo Zanzibar, ardhi yake ina sifa zipi. Tunategemea kwa kufanya survey hiyo itatusaidia kutambua sifa za miamba iliyopo na hivyo kuweza kutambua kama kuna madini ya aina yoyote. Hiyo itatusaidia pia kuweza kunyanyua juu uchumi wa Zanzibar in case kutakuwa na madini. Tukumbuke kwamba tumefanya kazi kama hiyo, tukatambua kama tuna mafuta na tuna gesi na kazi inaendelea. Visiwa vyote vya Unguja na Pemba mafuta yapo na gesi ipo na imetambulikana ipo, hatujajua ni kwa kiwango gani. Sasa tunakwenda mbali kuweza kutambua sifa za miamba iliyopo Pemba, sifa za miamba iliyopo Unguja, ili sasa tutambue, je, kuna madini ya aina yote? Kwa hiyo wizara yetu ya Muungano ya Madini na wizara yetu ya Madini ya Zanzibar ni taasisi ambazo ni muhimu sana, zinashirikiana kwa ukaribu kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika.